Kweli katuumba kwa sababu nzuri, kumjua, kumpenda na kumtumikia. Bwana Mungu kweli katuumba kwa sababu nzuri, kumjua, kumpenda na kumtumikia. Kumjua, kumpenda na kumtumikia.
Soma Biblia, neno lake Mungu, umjue Mungu. Pia hudhuria ibada za Mungu, umjue vema.
Bwana nifundishe kupenda, e Bwana nifundishe kutumikia, e Bwana nifundishe kupenda, e Bwana nifundishe kutumikia.
Nifanye juhudi kuwajua watu, kusudi nizifahamu shida zao, nisiwape kazi kubwa kutafuta njia ya kunieleza shida zao.
E Bwana nifundishe kupenda, e Bwana nifundishe kutumikia, e Bwana nifundishe kupenda, e Bwana nifundishe kutumikia.
Nisiwe mwenye haraka kuwachoka niliyowasaidia mara nyingi, nijue kusaidia ni safari iliyo na milima mingi na miiba.
E Bwana nifundishe kupenda, e Bwana nifundishe kutumikia, e Bwana nifundishe kupenda, e Bwana nifundishe kutumikia.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
God is good All the time.
All the time. God is good.
Karibuni katika ibada hii ya misa takatifu tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, hasa tunapofungua mwaka huu wa Mtakatifu wa Inyasi wa Loyola. Tunajua maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Yeye alizaliwa huko Uhispania yapata mwaka 1491, lakini kubwa linalotukutanisha siku hii ni pale Mtakatifu Inyasi wa Loyola alipopata uongofu wake huko Pamplona. Na hii ilikuwa yapata tarehe 20 ya Mei mwaka 1521. Kwa hiyo kwa namna ya pekee leo tunaadhimisha na kuzindua mwaka huu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ikiwa ni miaka 500 tangu alipopata tufe za risasi wakati alipokuwa anapigana vita, na hapo maisha yake ya safari ya kulitangaza neno la Bwana yakaanza upya. Tunaposhirikiana na shirika lote la majezuiti ulimwenguni kufungua mwaka huu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, basi kwa namna ya pekee tunaalikwa kutembea na kila mmoja katika safari ya maisha yake, lakini sala yetu kubwa ikiwa ni kuona mambo yote upya katika Kristo. Na pale tuliposhindwa kuyaona mambo yote upya katika Kristo, tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa vema kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili yako ya utukufu wako mkuu. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Mungu Baba niwe mfalme wa mbinguni, Baba Mwenyezi, Yesu Kristo mwana wake, Mwana Kondoo, Mwana wa Baba. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa
Mtakatifu Inyasi wa Loyola katika kanisa lako apende kuzidi kueneza utukufu mkubwa wa jina lako. Utujalie msaada wake, tupigane vita vya roho hapa duniani kama yeye, tupate pamoja naye tuzo mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Injili yenye amani,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Injili yenye upendo,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Somo la kwanza. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Bwana, unifundishe amri zako.
Bwana, unifundishe amri zako.
Bwana, unifundishe amri zako.
Bwana, unifundishe amri zako.
Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, Nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia ukuu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako.
Bwana, unifundishe amri zako. Bwana, unifundishe amri zako. Haleluya, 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 haleluya.
Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Kristo.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Watakatifu wanaanguka mara 99 na kunyanyuka mara 100. Watakatifu wanaanguka mara 99 na kunyanyuka mara 100. Inigo alianguka Mara 99 kama Inigo, akanyanyuka mara 100 kama Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Lakini wapendwa wa Mungu, kumbuka kwamba sisi sote ni wadhambi, lakini tumeitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. We are all sinners yet called to serve. Kila mdhambi ni mtakatifu mtarajiwa. Kama hujawahi kujua, kila mdhambi yoyote ni mtakatifu mtarajiwa. Wapendwa wa Mungu, tumekusanyika sote kwa pamoja ili kuweza kufungua mwaka huu mtakatifu, mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Tunakumbuka uongofu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambaye ulitokea huko Uhispania, Pamplona, yapata mwaka 1521. Kumbe basi, wapendwa wa Mungu, leo tarehe 20 ya Mei mwaka 2021, basi tunaadhimisha miaka 500 tangu tufe za risasi zilipopata mguu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambaye alijulikana kama jina la Inigo, ambaye uongofu wake ulianzia hapo. Tunayo mengi ya kujifunza kupitia Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Tunaposoma historia ya maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, yeye katika ujana wake jina lake alikuwa anaitwa Inigo. Alipenda maisha ya ufahari, alipenda maisha ya umashuhuri, na pia yeye alipenda sana kupigana vita kwa wakati huo. Na hii inatokea kwamba mwaka 1521 kulitokea vita baina yao na Wafaransa. Na mtakatifu huyu ama Mtakatifu Inyasi wa Loyola, yeye alikuwa katika mstari wa kupigana vita hivyo. Sasa alipokuwa anapigana vita hivi, basi ilionekana kwamba walikuwa wanashindwa. Kwa upande wa Hispania, basi wao walikuwa wanaonekana kushindwa vita ile. Lakini Mtakatifu Inyasi wa Loyola, yeye alikuwa anapenda umashuhuri, yeye alikuwa anapenda ashinde vita ile. Basi aliipigania ngome hiyo. Lakini wakati akipigania ngome hiyo, ndipo alipopigwa na tufe za risasi kwenye mguu wake. Na alipopigwa tufe za risasi kwenye mguu wake, basi alipelekwa hospitali ili kuweza kuuguza majeraha yake. Pindi alipokuwa anauguza haya majeraha, basi alipata maumivu makali na alikuwa akipona taratibu taratibu. Sasa alipopona, ilionekana kwamba mguu wake mmoja ulikuwa umekuwa mfupi kushinda mguu mwingine, kwa sababu yeye alikuwa ni kijana wa kizazi kipya, millennial generation kama mlivyo. Akasema hakika siwezi nikatembea mguu mmoja na chechemea na mguu mwingine, hapana. Akaomba avunjwe ule mguu ili waunganishe vizuri, na hapo atakapounganisha ili aweze kutembea sawa, aweze kutembea smart, aweze kuonekana kijana handsome, aweze kuonekana kijana mtanashati. Wakavunja mguu ule, lakini baada ya kuvunja mguu huo inaonekana haikufanikiwa sana. Ndiyo maana hata unapoona maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola anapotembea, alikuwa anatembea mguu mmoja ni mrefu na mguu mmoja ni mfupi. Lakini jambo la kujifunza katika maisha ya mtakatifu huyu ni kwamba wakati alipokuwa anauguza majeraha yake akiwa hospitali, aliomba apewe vitabu vya kusoma. Yeye alikuwa na umashuhuri sana wa kupenda kusoma, na alipenda kusoma riwaya za kimapenzi, alipata kupenda kusoma riwaya za dhahania, alipata kupenda kusoma riwaya za heka heka za vita na ushujaa. Akaomba apewe vile vitabu. Sasa nilikuwa najiuliza maswali, ingekuwa ni wewe kijana wa Technical University, umepigwa mguu wako, ulikuwa unacheza football, jambo la kwanza ambalo ungeliomba, ungeomba ununuliwe bundles ili uingie YouTube. Si kweli jamani? Ungeomba bundles uingie YouTube. Lakini kwa kipindi hicho kulikuwa hakuna hivi vitu. Teknolojia ilikuwa haijapanda kiasi hicho. Kwa hiyo basi akaomba apewe vile vitabu. Lakini mimi nasema ama naliita kosa lenye heri, kwa sababu Inyasi alipoomba vitabu hivi hawakupata vitabu vile. Badala yake akapewa vitabu vya maisha ya watakatifu. Akapewa kitabu kingine cha maisha ya Kristo mwenyewe. Alipopewa vitabu hivi akaona ni upuuzi kwake, akaamua kuvitupa. Lakini baadaye maumivu yalimgonga. Yalipokuwa yakizidi kumgonga, taratibu akasogeza mkono wake na kuchukua vitabu vile, akaanza kusoma vitabu ya maisha ya watakatifu. Kidogo kidogo basi vikaanza kumvutia. Na hapo ilikuwa yapata mwaka 1521 ndipo mtakatifu huyu anapoanza kupata uongofu wake. Lakini wakati anapata uongofu wake, alikuwa ana msichana ambaye alikuwa anampenda sana moyoni mwake. Sasa yeye maisha ya utakatifu wake anavutiwa kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wakati huo huo akifunga macho kama kijana, anafikiria, anasema, yule msichana mzuri nitampata vipi? Kwa hiyo mawazo yake yalikuwa yametawanyika. Wapendwa wa Mungu, katika maisha ya utakatifu hakuna anayezaliwa kuwa mtakatifu. Hakuna anayeshuka toka mbinguni tayari akiwa mtakatifu. Watakatifu wapo hapa hapa, tunaishi nao, tunatembea nao. Na ndio maana siku zote, wapendwa wa Mungu, huwa ninasema kwamba Mtakatifu Inyasi wa Loyola alipenda umashuhuri, alipenda mambo ya dunia, alipenda anasa za dunia. Ndiyo maana nasema watakatifu siku zote huwa wanaanguka mara 99, lakini wananyanyuka mara 100. Inigo kama Inigo alianguka mara 99, lakini akanyanyuka akiwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola mara 100. Je, mimi na wewe, sisi kama vijana, maisha yetu ni kwa nini tusiwe watakatifu? Pengine tulishawahi kuzama katika anasa fulani za maisha, usifikiri ndio imeisha. Watakatifu huwa tunaowasikia huwa wanaanguka mara 99, lakini wananyanyuka mara 100 katika maisha yao. Katika mwaka huu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, tunaombwa kujiunga na majezuiti wote ama Society of Jesus ulimwenguni mote ili kuweza kusherehekea ama kuufungua mwaka huu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Lakini sala yetu kubwa ikiwa ni kwamba lazima kuyaona mambo yote upya katika Kristo. See all things new in Christ. Na kuona mambo yote upya katika Kristo ni kuyaacha yale yaliyo ya zamani na kuambatana yale mapya ambayo ni maisha matakatifu. Kama Mtakatifu Inyasi wa Loyola alivyoacha ya zamani akaungana na mapya na akapata uongofu wake, na tunamwita mtakatifu leo, basi ni lazima kuyaona mambo yote upya katika Kristo. Swali la kujiuliza, hivi vijana, kuna siku moja ulishawahi kukutana na tufe za risasi katika maisha yako? Kuna siku moja ulishawahi kupitia changamoto katika maisha? Kuna siku moja ulishawahi kuingia katika anasa fulani za maisha ukasema hapa yatosha, ukaamua kumake U-turn, ukasema mimi ninaishi maisha ya utakatifu? Ndicho tunachopaswa kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Yeye aliamua kuacha yote aka make U-turn, na ndiye tunayemsherekea leo, mwanzilishi wa shirika la Majesuit Society of Jesus, ambapo lina wanachama zaidi ya 20,000 duniani kote. Cha kujiuliza ni kwamba, wapendwa wa Mungu, baada ya maisha yako hapa duniani, tutakukumbuka wewe kama nani? Tutayakumbuka maisha yako kama nani? Kama mtakatifu au kama nani? Tukijua wazi kwamba kila mmoja wetu ameitwa kuwa mtakatifu. Kila mmoja wetu ni mdhambi. Lakini katika dhambi zetu tunaitwa basi kuwa nini? Tunaitwa kuwa watakatifu.
Na ni kweli kabisa, mtakatifu ni yule anayeanguka mara 99 na kuinuka mara 100. Turejee katika maandiko matakatifu. Nenda katika udhaifu wa Musa, ulikuwa ni hasira. Lakini Mwenyezi Mungu alimgeuza kuwa mtu mpole kuliko watu wote duniani. Je, wewe umejikuta katika hasira? Mwenyezi Mungu anaweza kukubadilisha. Udhaifu wa Ibrahimu ulikuwa ni uoga. Mara mbili alidai mke wake kuwa alikuwa ni dada yake. Je, madhaifu yako wewe yako wapi? Tunaambiwa kwamba ama kwa hakika watakatifu wanaanguka mara 99 lakini wanainuka mara 100. Daudi mzinzi alifanywa kuwa mtu aupendezavyo moyo wa Bwana. Yohane mwenye majivuno, mmojawapo wa wana wa ngurumo, akawa mtume wa upendo. Udhaifu wa Gideoni ilikuwa ni kutokujiamini, akawa mtu shujaa. Saulo muuaji aligeuzwa kuwa mtu wa kutangaza Injili. Kinachotufanya sisi kufikiria tu ya zamani ni yepi? Ya zamani yalipita, tuanze kuganga yajayo, kwamba kila mmoja wetu anaweza kuishi maisha ya utakatifu. Lakini kubwa tukijua kwamba kila mmoja wetu ameitwa kupenda. Penda, kaa katika pendo, nalo pendo litaamua hatima ya kila kitu. Fall in love, stay in love, and that love will decide. Watakatifu wanaanguka mara 99 na kuinuka mara 100. Mtakatifu Inyasi wa Loyola alianguka mara 99 akainuka mara 100, akawa mtakatifu tunayemjua leo, mwanzilishi wa shirika la Majesuiti. Tunachokiomba wapendwa wa Mungu ni kuona mambo yote upya katika Kristo. Lakini tunapoona mambo yote upya katika Kristo, kumbuka moja tu, penda. Kaa katika pendo, nalo pendo litaamua hatima ya kila kitu, ukijua kwamba kila mdhambi ni mtakatifu mtarajiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili tuendelee kutembea katika mwaka huu wote wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambapo tunaofungua tarehe 20 ya Mei na tutahitimisha mwaka huu mwaka 2022 tarehe ya 31. Basi tuendelee kumwomba Mungu atembee na sisi ili tuweze kuona mambo mapya katika Kristo. Basi wapendwa wa Mungu, na sasa tujenge altare ya Mungu ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu maombi yetu. Wale walioandaliwa basi wajongee mbele.
Let us pray for the sick. Almighty God, we thank you for the good health that you have provided for us. We pray that you may heal the sick in the world so that they may praise your word through the world. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Let us pray for all the families in the world. Almighty Father, we thank you for all the families. May unity be their stronghold. May they learn to love you and to care for everyone. May they be a role model to the society. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ewe Yesu wangu, ninakuomba, nifundishe kuwa mkarimu.
Yesu wangu, ninakuomba, nifundishe kuwa mkarimu, nifundishe kukutumikia, Ee Bwana, jinsi unavyostahili. Nifundishe kukutumikia, Ee Bwana, jinsi unavyostahili.
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka
mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana Mungu wetu, zikupendeze dhabihu zinazokutolea katika sikukuu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, nayo mafumbo haya matakatifu yaliyo chemichemi ya utakatifu wote yatutakase kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya ushuhuda wa ajabu watakatifu wako unalistawisha daima kanisa kwa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara za hakika za upendo wako. Lakini pia sisi twahimizwa kwa mfano wao bora na kusaidiwa siku zote na maombezi yao matakatifu hadi mafumbo ya wokovu yatimizwe. Kwa sababu hiyo, E Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, Ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Kristo alikufa.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja kweli.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu David Kamau, msimamizi wa jimbo letu, na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na Mtakatifu Inyasi wa Loyola, watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Amina. Amina. Amina. Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo makoto yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, bali utuondoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata na milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kwa furaha na upendo tupeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoe dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno moja
na roho yangu itapona.
Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Uwe nasi, Ee Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Ulaye mimi na kunywa damu, una uzima wa siku zote. Ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima.
Bwana asema, nimekuja kutupa moto duniani na umekwisha washwa. Ni nini nitakalo zaidi? Tuombe. Ee Bwana, tumekutolea sadaka hii ya kukusifu katika sikukuu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola kama shukrani yetu. Tunaomba sadaka hii ituwezeshe kukusifu daima utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Basi tumrudishie Mwenyezi Mungu sifa na shukurani kwa kuanza mwaka huu na kufungua mwaka wa Mtakatifu Inyasi. Jamani, tumpigie Mwenyezi Mungu makofi. Basi kwa namna ya pekee pia nishukuru idhaa ya redio Waumini 88.3 FM kwa kutupa fursa hii ya kufungua mwaka huu wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola na redio Waumini pamoja na Technical University kuungana na majezuiti wote ulimwenguni kuanza safari ya kuona mambo yote upya katika Kristo. Tuendelee kutembea naye ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa nguvu ya kulihubiri neno lolote mahala popote, lakini kubwa ikiwa ni kumpata Mwenyezi Mungu kupitia yote. Basi tumalize ibada yetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Nawatakieni nyote siku njema.
Nanyi pia, Padre.
Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, Latutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave,